Kipindi kama vile unasikia ni Gidi na Ghost asubuhi. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 34. Tuko kitengo cha patanisho na tunajaribu kupatanisha Bwana Gai ambaye anasema alikosana na kazini yake ambaye alikuwa anaishi naye pale na hata akapata kazi akiwa kwake, lakini walikosania mambo ya nyumbani eti mambo ya uchawi uchawi hivi. Sijui nani aliambia mwenzake kwamba anatumia uchawi. Kwa hivyo wacha nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia katika kitengo cha patanisho. Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana pamoja, wasikizane, waelewane na kisha warudiane ikiwa walikuwa wametengana, especially wanandoa. Lakini za kisiasa pia tunaweza jaribu tulete Raila na Uhuru waweze kuzungumza. Ama watasema sisi ni wadogo sana jamani, eh? Hatuwezi wasaidia kuzungumza. Eh?
Hello.
Halo, habari gani?
Nzuri sana.
Huyu ni Bwana Gai, eh?
Eh.
Tumepokea SMS yako hapa Radio Jambo.
Ya.
Eti ulikosana na kazini yako Bwana Eric miaka 2 iliyopita.
Ya. Ya.
Nini ilitokea?
Huyo Eric tumeishi na yeye miaka kadhaa. Akahama wakati alipata kazi akahama akaenda kwake. Sasa watoto wake walikuwa wamezoea kwangu sana pia. Alafu baadaye kuna watoto wake wawili walikufa wakifuatana.
Pole sana.
Mmoja alikufa baada ya mwaka, kabla hajamaliza mwaka tena nyingine akakufa. Sasa baadaye kuna mtoto wangu alikuwa anaingia form 1. Hiyo ni 2015. Huyu mtoto wangu kuingia form 1, na pia kuna mtoto wa dada yake mwingine pia walikuwa wanasoma na mtoto wangu kwa shule moja. Sasa tamu ya kwanza ikiisha, mtoto akaanza akashikwa na wazimu kwa shule. Akianza kupiga kelele na jina ya wale watoto wenye walikufa kwa shule. Sasa umejua shule iko pande ya nyumbani.
Huyo ni mtoto wako?
Mtoto wangu sasa
Ndiye alianza
piga kelele kwa shule.
na kitaja majina ya wale watoto ambao walikufa wa kazini yako.
Ati wachana na mimi, wachana na mimi. Sasa ikabidi mama yangu, juu mama yangu wako, bibi yangu alikufa aga kitambo. Sasa mama yangu alikimbia kwenda kwa shule juu aliitwa na headmaster. Mama yangu kwenda sasa akasikia vile anaambiwa vile mtoto ana behave na akapata mtoto amekuwa bubu aongei. Sasa mama yangu umejua ni mama nyumbani. Yeye kutoka huko mbio kwenda kwa baba ya huyu sasa, baba ya huyu ni ndugu yake. Baba ya Eric sasa ni anko yangu, ni ndugu ya mama. Sasa si ni kugombana, wewe unabadilisha masaitani kwa mjukuu yangu hivi hivi. Sasa hiyo ndio ilileta shida. Sasa huyu Eric nilimtumia mjumbe kuja tuongee, tuachane na story ya watu wa nyumbani, sisi tuko Nairobi, tufuatane na hizo vitu. Akakataa kabisa, hata mtoto amegojeka, akaishi St Mary's karibu miezi miwili. Mtoto akapelekwa Mathare, akaishi Mathare, akakosa kuja kuona. Sasa hata nikamwesema nikimuuliza, kumbe ulijua kitu yenye, kumbe inasemekana nyumbani ulijua, umekataa kabisa kuja kunitembelea. Sasa kutoka wakati hiyo hatujawahi ongea
Mpaka wa leo.
mpaka wa leo, lakini watoto wangu napata anatembelea mpaka kwa shule. Kuna mtoto alikuwa Nyawara Girls, anatumia mpaka pesa. Mtoto wangu mwingine ako university, Technical University of Mombasa. Hata yeye ndiye alishughulikia maneno ya HELB.
Ah.
Na mimi sina habari, mtoto ndiye ananiletea tu perform ni sign, naona jina yake, yeye ndiye guarantor na naona amesimamia lawyer. Na mimi achukui simu yangu. Sasa hii naongea na wewe juu ndio imefanya nitumane tuongee na tuunganishe na yeye juu jana mtoto wangu yule wa university kuna mahali nililemewa kidogo, sasa alirudi, nilikuwa na yeye kwa nyumba.
Okay.
Sasa hii wiki moja yuko na ndio leo tulimpigia simu sasa ananiambia ako kwa ule wanaishi na yeye, wako kwake huko.
Oh, wanaishi kwa huyo kazini yako.
Na mimi sisi hatuongei, lakini watoto wangu wako nayo wanaongea, hata wanamtembelea na mimi hata anawaita na mimi si watuongei. Sasa unaona hiyo?
Okay. Haya basi, wacha tujaribu kumpigia simu na tuone anasemaje na tuone kama tunaweza wapatanisha.
Sawa sawa, asante.
Oh, haya, usikate simu baada ya dakika kama 2 hivi eh.
Sawa sawa.
Haya basi. Baada ya dakika 2 ningependa kumpigia simu Bwana Eric ili tuweze kuona vile tunaweza warejesha. Na anasema huyu kazini yake hana ubaya wowote na watoto wake kwa sababu anawashughulikia pale na watu wanamtembelea, lakini huyu ndio wazungumzi naye.
Na hiyo mambo ya uchawi jamani imeingiaje? Kwa sababu anasema tu mtoto wake pale shuleni alishikwa na kichaa na wazimu, na anatajataja majina wale watoto wa huyu ndugu ambaye waliaga.
Wazimu jana. Inanishtua.
Hapo inashangaza kidogo. Haya basi, dakika 20 ndizo zimesalia pale iweze kufika saa 3. Msikilizaji, unasikiza Radio Jambo, kipindi Gidi na Ghost asubuhi, kitengo patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Gai na kazini yake ambaye anasema walikosana miaka 2 iliyopita. Huyu kazini yake naye anashughulikia watoto wake, lakini azungumze na huyu jamaa hata kidogo.
Ajabu sana.
Na ilitokana na mambo ya madai ya uchawi, kwa sababu huyu Eric watoto wake wawili walikufa wakifuatana, na huyu bwana Agai naye mtoto wake alishikwa na nikichaa na akaanza kutajataja majina ya wale watoto. Kwa hivyo huenda labda bwana Eric alidhani huyu ndiye amemletea uchawi, na mama yao pia nasikia alizungumzia mama ya huyu, mama ya Agai, si ndio? Alizungumzia mambo pale nyumbani. Kwa hivyo ni utata wa kifamilia, lakini wacha tuone vile tutaweza kusaidia bwana Agai aweze kupatana na bwana Eric ambaye ni kazini yake pale, na anasema hata yeye alimuishi naye kabla apate kazi.
Ni Hagai ama Agai?
Hagai.
Hagai, okay.
Ni Hagai.
Ya Hagai.
Unafaa kuitamka hivyo.
Nilikuwa naita Hagai.
Halo bwana Eric. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. Si umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi? Tunakupigia kwa sababu kuna huyu kazini yako amesema hamjakuwa mkizungumza kwa miaka 2.
Anaitwa nani?
Anaitwa bwana Agai. Agai Okumu.
Yes.
Si unamjua?
Namjua.
Na anasema wewe ni mtu muungwana, unashughulikia watoto wake.
Ndio.
Lakini nyinyi wawili hamzungumzi. Sasa tunashangaa jamani, bwana Agai, mbona muongei? Nini ilitokea? Nini ilitokea?
Mambo tu ya nyumbani ndogo ndogo. Akaingilia sana. Anajua ilikuwa imehusishwa mpaka watoto wangu waliaga. So wakaingilia sana, nikasikia uchungu sana.
Ah, pole sana.
Lakini ilitoka kwa roho.
Oh, ilishatoka kwa roho eh?
Ilishatoka.
Na huenda unashuku kwamba walihusika na labda vifo vya watoto wako?
Hapana.
Oh, hawakuhusika eh?
Hapana, hawakuhusika, ni kuingilia tu, waliingilia sana wakisikia mambo ya watu ya nje. Unajua kawaida majirani wapendani. Yaani mtoto wa shangazi napendana naye sana, tumetoka naye mbali.
Hata nasema uliishi kwake kabla upate kazi.
Hata saizi niko na mtu wa kijana wake mkubwa kwangu.
Ametuambia. Okay. Kwa hivyo hakuna shida yote.
Hakuna shida yote.
Na mbona uongei naye hata kumpigia simu jamani? Watoto wake wanakuja kwako lakini wewe hauongei na yeye. Bwana Gai, eh?
Sina ubaya, lakini sina ubaya.
Hauna ubaya.
Sina ubaya.
Haya, bwana Gai yuko hapa kwa line. Gai.
Yes.
Umesikia vile ndugu yako ama kazini yako anasema?
Nasikia, lakini afungue roho aseme tu kweli kwa sababu mimi sina mambo na yeye.
Ongea na yeye sasa, kwa line, ongea na yeye.
Eric.
Yes.
Halo, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri sana.
Mimi sina mambo na wewe boss, tumeishi pamoja, tumetembea, tumefanya vitu mingi.
Ya
Nikiwa Isiolo wewe ndio ulikuwa unachunga familia yangu.
Ndio.
Kwa hiyo miaka yote nikiishi Isiolo. Sasa na mambo yenye nilishangaza juu nilituma ule shemeji yetu Baba Liza akuja kuambia ukuje tuongee tuachane na story ya mama na baba nyumbani. Na ukakataa, si unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa umejua kutoka wakati hiyo kuongea imekuwa shida, hata tukikutana tunapitana kama nini, na mke wako tumezoeana, hata juzi kutokuwa na yeye wakiwa na bibi ya baba ya Ken. Tunaongea mzuri lakini wewe hatupatani boss. Sasa jana hata sikujua, jana usiku ndio kuolea na nipigia nikimuuliza na unakuanga wapi, ananiambia yuko kwa Eric. Ai, sasa hivi hata leo ndio nimemuomba namba yako tena asubuhi, namba yako sikuwa nayo.
Mimi sina ubaya.
Kama una ubaya sasa tufanye aje kuja kwangu?
Nitakutafuta.
Okay, nani mkubwa? Nani mkubwa? Agai, wewe ndio mkubwa?
Yeye ndio mkubwa.
Oh, wewe ndio mkubwa. Kwa hivyo kama wewe ndio mkubwa basi Eric itabidi ufunge safari uende kwake mkae hata mzungumze hata zaidi eh?
Kwa sababu mdogo
Na Gidi, umejua nini?
Yeah.
Huyu tumezoeana, unaona hata baba yake na mama yangu wako wawili, baba yake pia aliishi kwa baba yangu mpaka akapata kazi. Yeye naye tukaishi na yeye mpaka atakatoka kwangu akaenda kwake. Tuko tumezoeana sana, hata tumeishi kila mahali, hata nikiwa Naivasha tumekuwa na yeye Naivasha, tukiwa Athi River ndio tulizaliwa na yeye Athi River, hata jina yetu inafanana. Mimi ni Agai Okumu, yeye ni Eric Okumu.
Kwa hivyo nyinyi ni kama mandugu wa tumbo moja tuseme.
Hata imeshinda ndugu yangu ile pamoja juu vile tuliishi na yeye, ilishinda hata ndugu yangu ile kabisa.
Basi mnafaa kusameana na mtembeleane na mwanze uhusiano tena kama vile ilikuwa hapo zamani, eh? Kwa hivyo mimi nashukuru sana Bwana Eric, wewe pia nakushukuru sana. Wewe ni mtu muungwana sana. Licha ya kwamba mlikosana Bwana Gai, wewe umeendelea kusaidia watoto wake. Na hiyo ni nzuri sana. Kwa hivyo Bwana Eric Eko, ningependa kupigia makofi hapa Radio Jambo, eh?
Ndio. Asante.
Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba mambo sasa iko shwari, mtaanza kuongea, mtaanza kuzungumza na mambo yaendelee kama kawaida.
Sawa sawa.
Ama ni vipi? Bwana Eric, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Gai tukimalizia?
Namwambia mimi sina ubaya. Nimemkaribisha, vile pia yeye amenikaribisha. Tamtafuta tuongee.
Pongezi sana. Bwana Gai, umeridhika sasa?
Nimeridhika.
Roho sasa imetulia.
Si nimesikia sauti yake sasa, sijaisikia sauti miaka sijui ngapi.
Miaka 2 hujasikia sauti ya kazini yako.
Kutoka 2015 sijasikia hiyo sauti, na imagine tumetembea sana.
Usijali Bwana Gai, mambo sasa iko shwari, eh?
Asante Gidi.
Kupitia patanisho hapa Radio Jambo. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki, eh?
Nimeshukuru.
Sawa sawa.
Asanteni, asanteni.